Hii habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Matumani yangu ni kwamba wewe ni mzima wa afya, msikilizaji wa redio Kijamii Kivu, popote pale ambapo unaendelea kufuata matangazo yetu, na ukaribisha kwa moyo mkunjufu kuweza kufuata uchambuzi wetu wa habari. Uchambuzi wa habari ambao unagubikwa na habari muhimu leo hii ambazo za leo zitasomwa naye mwenzangu Sudi wa Sudi Valante, habari za michezo ambazo zitasomwa naye mwenzangu Omari Makelele Ozil, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Merci Moize Mbilichi yuko upande wa pili. Jina langu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Naomba tuambatane mwanzo hadi tamati, nasema nitegee sikio. Msikilizaji, kama nilivyokujuza kuwa habari zetu muhimu za leo zitasomwa naye mwenzangu Sudi wa Sudi Valante. Karibu Sudi.
Chumbe wa Mkulima na Fatuma kwa fursa hiyo ya habari muhimu, na tuanzie na huko Karamba kwenye sekta ya Mutambala tarafani Fizi ni kwamba mashine 10 za kuvua pamoja na nyavu aina ya filema ya ndizo zimeporwa kwenye ziwa Tanganyika mnamo usiku wa kucha Alhamisi ya wiki tunayo katika kijiji cha Karamba sekta ya Mutambala tarafani Fizi. Kwa jambo hilo, mashirika la kiraia yatoa malalamiko kwa serikali kuvalia juga swala la usalama mwambao maziwa Tanganyika. Na huko Kongolo ni kwamba watu wa 10 wameponea chupuchupu kuuawa na mzinga wa radi akiwemo mama pamoja na watoto wake. Tukio hilo limeripotiwa mchana wa siku ya 5 ya tarehe 15 Novemba mwaka 2024 tarafani Kongolo. Na katika habari za kitaifa ni kwamba kisha kushikwa na kuachiwa kwake mpinzani Delly Sesanga kwa shutuma za kufanya uhamasishaji kwa watu juu ya kupinga mabadiliko ya katiba ya nchi, hatimaye shirika la Voix des Sans Voix limeomba kwa askari polisi kuheshimu na kulinda haki za wapinzani. Mwenzangu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma, mpaka hapo sina la ziada na kutakia kila laheri katika uchambuzi wetu wa habari.
Shukrani sana mwenzangu Sudi wa Sudi Valante. Wacha sasa nianze uchambuzi wetu wa habari na habari hizi za muji wa Baraka. Shirika la wagonjwa wa kisukari ndani ya tarafa la Fizi na muji wa Baraka laandaa kuendesha mjadala na raia wa tabaka mbalimbali kuhusu ugonjwa wa kisukari Jumamosi ya tarehe 16 Novemba 2024 ndani ya chumba cha mikutano cha Parokia Katoliki na saa 8 za mchana. Kwake Mwenebato Hussein Clovis, mkuu kiongozi wa shirika hilo, amesema kuwa kuandaa mjadala huo ni kupitia sikukuu ya kisukari inayosherekewa kila ifikapo tarehe 14 Novemba ya kila mwaka. Huyo amealika raia wote kushiriki kwenye mjadala huo kama anavyoeleza.
Ndio, kama gisi ilivyokuwa kawaida ya kila tariki 14 za mwezi wa 11 ni sikukuu ulimwenguni wa ugonjwa wa kisukari. Kwetu sisi hapa Baraka tuliona ya kwamba ni vizuri tusherekee pamoja na wengine siku ya posho, kwa sababu lengo letu ni kwamba watu wafahamu kwamba ugonjwa wa kisukari hupo na unaendelea kuwaumiza walio wengi, na tatizo kubwa ni kutokufahamu namna gani wanaweza epukana na hiyo magonjwa. Ndio kwa maana tumeona ya kwamba tuifanye siku ya posho pamoja na societe civile ambayo ilituunga mkono ili tufanye conference débat ku sale kubwa ya Paroisse Catholique jijini Baraka. Itakuwa 14h ama saa 8 kamili ndio tutaanza mpaka saa zile ambazo tutakwenda kumalizia, kila mtu akisha kuwa ameridhika kwa maswali ambayo tutakwenda kuyauliza. Karibu sana kwa wote. Wanaoalikwa zaidi ni wale ambao hawana kisukari zaidi, kwa sababu kuna wengi wana kisukari na wamefunzwa na wanaelewa ya mingi, lakini watakuja ili kusaidiana kwa maswali. Tunaalika watu wote wa tabaka zozote zile, hasa zaidi wafanyakazi wale ambao wanakuwa na kisukari na wanajificha, kwa sababu janga kubwa ambalo tunaloogopa ni kuona wengi wanajifitika na kisukari wakiwaza kuwa ni ugonjwa ambao ni wa aibu, hawapendi wajuliwe na wengine. Lakini wakati watakuja hapo kesho, kuna ambao watajitokeza wakisema na miaka ambao wamemaliza na ugonjwa wa kisukari. Ndugu mtangazaji,
Raia wa muji wa Baraka kuheshimu kanuni za mazingira Na sio kuwa na tabia ya kutupa uchafu kiolela. Pia wakati huu wa masika wajimize kupanda miti ndani ya viwanja vyao. Ameyasema hayo mkuu kiongozi wa kitengo cha mazingira mjini Baraka. Akiwa mbele ya maiki ya redio yako, Bwana Songola Rashidi Auguste amesema si hali ya kupendeza kuendelea kutupa uchafu kiolela ndani ya barabara za mitaa ili kutegemea vishushwe na maji ya mvua. Songola Auguste anaeleza afuatayo.
Sisi ile ni kazi yetu kusensibiliser population kujitenga na uchafu, sababu wanaotia uchafu ni watu, na mtu anatia uchafu analazimishwa kweli kweli aondoe ule uchafu. Kanuni zetu sisi inafaa kuishi katika mazingira mazuri purke upate afya mzuri. Utapata afya mzuri unaishi katika mazingira mabaya. Hii ni kazi yetu kusensibiliser population, na yule anayeziba masikio asisikie yale atazoea kuishi katika mazingira mabaya, kwa sababu ameziba masikio, hashike yale anayofunzwa. Hali hii ya uchafu wakati wa masika, hali hii ya uchafu tunapangilia kufanya travaux communautaire. Travaux communautaire ni kusema nini? Tunakusanyika, tunaenda fanya zile kazi mahali pale panapochafuka, tunazola yule uchafu, tunapeleka kwa nafasi inayohusika. Ile ndio tunapangilia, isikuwe fulani ndio anastahili kwenda kutosha ule uchafu wenye kwa mubarabara. Kwenye kwa watu ndio kwenye kwa uchafu vile vile. Ni watu ndio wanatia uchafu mubarabara, ni watu ndio wanastahili kuondoa ule uchafu purke tuishi mahali penye panatakata. Ushauri wangu kwa raia ni kusema hivi: raia yetu ya Baraka tushikamane pamoja ili tuondoe uchafu unaotusogelea. Tusizoee kuishi kwenye kuwa uchafu, kwa sababu uchafu natuletea madhara nyingi. Kupitia huyu uchafu kuna watoto wanatembea miguu wazi, watakanyanga huo uchafu, utaleta madhara nyingi. Kumbe tushikamane pamoja kwa kuondoa uchafu, tuishi katika mazingira masafi pour que santé yetu iwe safi vile vile.
Upande mwingine, Sungula Rashidi Auguste amewataka raia wa muji wa Baraka kupanda miti ndani ya viwanja vyao katika kipindi hichi cha masika.
Tunashauria raia wajitahidi, wasisukumwe sukumwe saa vile kushurutisha. Hapana, kila mtu ajue kama kupanda mti ni kitu muhimu sana. Mti ni rafiki yake ya mwanadamu, mti ni rafiki yake ya mwanadamu. Hatuwezi ishi pasipo miti. Miti inatusaidia kwa kuni, miti inatusaidia kwa mkaa, miti inatusaidia kwa kujenga nyumba. Mti ni rafiki yake ya mwanadamu. Kama tunapumua, tunapumua hewa kutoka miti. Kwa hiyo tusikose kupanda miti. Kila mtu ajisukume mwenyewe bila kushurutishwa na mtu, apanda hata miti miwili mitatu kwenye upango wake. Hiyo nadhani itatusaidia sote.
Na kule Karamba ni kwamba mashine 10 za kuvua pamoja na nyavu aina ya filema ya ndizo zimeporwa kwenye ziwa Tanganyika mnamo usiku wa kucha Alhamisi ya wiki tunayo katika kijiji cha Karamba, sekta Mutambala, tarafani Fizi. Kwa jambo hilo, mashirika ya kiraia yatoa malalamiko kwa serikali kuvalia njuga swala hilo la usalama kwenye eneo la mwambao mwa ziwa Tanganyika. Taarifa tunazo ni kwamba kundi la majambazi wenye kujihami kwa silaha wakitumia mtumbwi mdogo wenye kufungwa na mashine wametembelea kwenye maji ya Karamba na kufaulu kupora vitu vingi vya kivuvi, kama alivyoeleza hapa mmoja kati ya wanamemba wa shirika la raia ambaye alihifadhi jina lake.
Watu waliibwa ndani ya maji, waliibwa mashine 11 na hii mafile vitega uchumi waliibwa 19 na mtungu moja, walinyang'anyiwa kabisa kutaka kupigwa masasi ndani ya maji kule.
Wameporwaje? Kwa sababu je, wote walikuwa sehemu moja ili mpaka hizo mashini zote zipelekwe na hizo nyavu zote?
Sawa, hao hawakuwake fasi moja, ila waporaji wanaendaka na kabambi, kisha wanapora kamtumbu kadogo, wanaanza enda wanakusanya sasa mitumbu, kwanza enda wanakusanya na wanaweka mtumbu ya kabambi. Ndio gisi wanafanyaka vile. Karamba tariki 14, au watu wanajifunikaka uso au watu wanasemaka lugha mbalimbali, Lingala, Kirundi, vingine, juu wanaendaka wa mingi kule. Mwenye anajulikana na anaacha kusema, anakuwa kimya, mwenye hajulikani ndio anaanza sema sasa. Ndio waporaji wanakuwaka, lakini Waporaji wa kutoka humu humu ndani ya mjini yetu ya Karamba, ndio sisi tunajua vile.
Umesema ni mashine 10, mbona ni nyingi sana? Karamba kuna mashine ngapi mpaka wafikie kupora hizo 10 zote?
Karamba kuna nyavu nyingi, kuna mashine nyingi sana, kuna mashine huko mashine 100 na zaidi, tuchange na maekipe mafile sasa ni makumi munane karibuni na zaidi, pamoja na maekipe 110 ndio gisi Karamba kuko vile. Hapana, sisi tuko kwanza na waskari ba mare ba maji hapa banani ba polisi la Kistre bale abeko banafanya banakongola vya kukongola tikiti, banaenda kidogo ndani ya maji banarudia, watafika kule kwenye nyavu ziko, hawafikaki. Ndio banaendaka mgezi kabisa kule, hapo hawafikaki, wanakongoa tu vya hapo vyakula tu na kunyang'anya nyang'anya maesanse, banarudia mpaka huko nchi kavu. Ingekuwa banaendaka kule ingekuwa hatuibwi, lakini tuko tunaibwa juu hapo hawafike kule ndani ya maji. Kwanza sisi tuko tunapenda tufanye maandamano, batoke huko wale wa polisi la Kisre ni bure, na sisi tunachoka kulalamikia serikali, tunalalamika, tunachoka kulalamika.
Huyo ameongeza kuwa shughuli za kivuvi ni zenye kuzorota kwa sasa juu ya hali hiyo ya uporaji wa mashine ndani ya ziwa Tanganyika, kama alivyorejea mara tena.
Hakuna watu wamekamatwa, ila sisi wenyewe banapaswa tufanyie uchunguzi, inakuwaka ni maimai. Lakini sasa hao wa maimai banababania sana sena bawezi fanya uchunguzi na serikali iko, na ndio maana sisi tuko tunateseka kila siku hivi. Mwingine tafika juu ya hiyo wizi tu, hali iko sawa, lakini sisi tumeshtaki kwanza kwa polisi, tumeshtaki wale wakuu wa wale wavuvi, tumewashtaki, wanajua hiki kitendo, wakuu wa wale wavuvi wote hivi tuko tunasema nao hivi. Hali wavuvi wengi wanakufa oga kuenda ndani ya maji, wadogo ndio wako wanaenda, na wako wake wanapora kila siku, wanapitishaka kama mwezi, kama juma moja, kama juma mbili, ndio tena wanapora. Ndio gizi bwizi hapa Karamba inakuwaka. Walikuwa na silaha, walikuwa na masilaha, lakini wafuma hawafanyi tena vurugu, hawafanyi tena vurugu hata moja. Wako wao ndio wako wanaiba. Hapana, wako wanaiba ni wengine watoto wa mwingine ndio wako wanaiba.
Na hivi sasa namkaribisha mwenzangu Omari Makelele Ozil kwa habari za michezo. Karibu Ozil.
Nam, barabara kabisa mwenzangu mchumbe wa mkulima na Fatuma. Leo katika habari za michezo, kama kawaida yangu, nikiwa navalia namba 9 mgongoni. Tuanzie na habari za hapa katika mji wa Baraka ni kwamba kupoteza mechi yangu ya kwanza dhidi ya OC Masanze mabao 3-1, nilikuwa bado kujipanga vizuri, lakini kwa sasa mambo ni shwari kunako klabu yangu. Hayo si maneno yangu Ozil, bali ni maneno yake kocha mkuu wa klabu ya DC Urafiki hapa nyumbani Baraka, mgeni Mauridi Figo. Huyo ameongeza kuwa usajili unaendelea kufanyika ili kuimarisha safu ya ushambuliaji ya klabu hiyo kama alivyoeleza.
Ndiyo mtasema tatizo kuhusu kipigo cha OC Masanze, mimi nilikuwa bado sijajipanga vizuri, na kwa sasa nakuwa nasuka timu yangu vizuri. Kama ni usajili niko na ufanya polepole, najua machi ya pili nitaifunga. Naweza kuongea DC Urafiki ama watu wasikati matumaini, watu wasubirie machi ya kufata, nitafanya vema kadiri gisi naongoza kikosi changu. Mashabiki wasivunjiki moyo, mashabiki na waomba tena mechi ya pili waje kwa wingi na wataona ambacho nitakifanya. Kuna usajili kidogo ambao nimeufanya katika timu ya FCRA, nimechukua namba 9, nimechukua namba 10 na wengine kadhalika, niko nawatembelea taratibu taratibu.
Tukiachana na habari za kocha huyo wa klabu ya DC Urafiki mgeni Mauridi Figo, tuangazie habari za michezo ya sehemu zingine huko katika nchi jirani ya Tanzania. Ni kwamba klabu ya Yanga Africans imetangaza Sidi Ramovic kuwa kocha mpya akichukua nafasi ya Miguel Gamondi ambaye amevunja mkataba wake mchana wa siku ya 5 ya wiki tunayo ya tariki 15 Novemba 2024. Kocha huyo mpya wa klabu ya Yanga Africans mwenye umri wa miaka 45 aliwahi kuwa kocha wa klabu ya TS Galaxy ya Afrika ya Kusini ambaye ni mzaliwa wa Stuttgart katika nchi ya Ujerumani. Tumalizie na habari za usajili za huko katika bara la Ulaya ni kwamba mashetani wekundu hapo nchini Uingereza, Manchester United pamoja na Arsenal the Gunners wanapigania kumsajili winga wa zamani wa klabu ya Manchester City Leroy Sané kutoka katika klabu ya Bayern Munich, huku mkataba wa mchezaji huyo wa kimataifa wa Ujerumani mwenye umri wa miaka 28 ukimalizika msimu ujao wa joto.
Na mwishowe ni kwamba miamba ya huko nchini Uhispania FC Barcelona pamoja na Real de Madrid wanafuatilia kwa udi na uvumba beki wakati wa klabu ya Nottingham Forest na wa timu ya taifa ya Brazil Murilo mwenye umri wa miaka 22. Gazeti la Sport in Spain limeweza kuandika. Mwenzangu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma anaweka nukta katika habari za michezo nikiwa na namba 9 yangu mgongoni.
Naam, asante mwenzangu Omari Makelele Ozil. Na habari zingine za michezo za hapa katika mji wa Baraka ni kwamba mkufunzi kongwe Mwevi Evariste amejiunga rasmi na klabu ya Nyota Club de Baraka. Msikilizaji, kama ndo bado umekuja kujiunga nasi, unafuata uchambuzi wa habari ambao unakujia moja kwa moja kutoka kwenye idhaa ya Kiswahili ya Radio Kivu.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na hivi sasa tuangazie kwenye ripoti za ripota wetu kutoka eneo tofauti, tukianzia kule Kongolo. Watu 10 wameponea chupuchupu kwa kuuawa na radi, akiwemo mama mmoja na watoto wake. Tukio hilo limeripotiwa mchana wa siku ya tano ya tarehe 15 Novemba 2024 tarafani Kongolo.
Tunaikala kisha kupika chakula kyangu munani munyumba, nikapashi batoto banafanya nini banakuja. Kisha kudia mvuli inakuwa nakui. Mese batoto tubebe bitu tufanye tuingize mule munyumba tuikale mule munyumba ya munene. Mupepe unakuya sana. Mufunge mulango batoto, watoto wanafunga mulango. Tukaonaka tu radi inapika umeme. Radi inatoka inawa kutuanguki munyumba. Manake liingiaka inawa kutoke kumusa. Nyumba inafanya nini? Inawaka moto. Mimi niko munyumba na mtoto wa bebe sijitambua hata kujitambua. Uvaze wangu wa ngambo ya pili ukabangali mtoto anakuya anakuwa kunikokola, mama mama uko munyumba misema mandake radi na kunibebe kia mkono na kiuno, niko deklasi hapa yenyewe niko nasema niko deklasi bana wako nibebe mtoto, bakatoka naye nje bakamtikisi mtoto, mtoto ni mzima. Nikajiforce vile vile kutoka nje njo nyumba yenyewe kuna waka amu kutoka kinto taka moya saki tano ya nani ya mindi yote kalungula na saki mzima ya nani ya mpunga vyote vikafanya nini bikalungula, masani vyote binalungula lungula vyote na manguo vyote binakalungula.
Tuwafe tu kunyumba tunakuta déjà nyumba yote jefani ishalungula. Bibi njo alibakia na watoto ni radi. Na tujue ile radi ilitoka wapi na ilikuya je. Ndiyo ilipika déjà kunyumba mara moja hadi kushambre mara moja gisha kutosha vitu vikashindakana. Tuko hivi hivi hatuna kitu, tunabakia hivi hivi. Hapa ni baba watoto kenda. Magumu inakuwa ni mambo ya chakula na vifaa ya masomo vyote na manguo watoto yote na lungula mnyumba na kinga.
Pepo ile yenye ilifunga sana, ndio tukaona toiture na nyangulika nijikuta kule ng'ambo, ikabomola na vibambazi vyote.
Msikilizaji, hao ni baadhi ya raia ambao wamekumbwa na tukio hiyo wakizungumza mbele ya maiki ya mwenzetu Shabani bin Ibrahim wa huko Kongolo. Tuangazie kule Lubumbashi ni kwamba watu 4 wafariki, gari 2 kuchomwa moto na ofisi za serikali kusambaratishwa. Hayo ndiyo matokeo ya makabiliano yaliyotokea mchana wa siku ya 4 ya tarehe 14 Novemba 2024 kati ya wachimba madini na mamlaka ya kiserikali maeneo ya tarafa ya Kambove kusini mwa Katanga, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwenzetu wa huko Lubumbashi Espoir wa Kilongo Ite na ripoti kamili.
Kulingana na shuhuda wa tukio kutoka Kambove, eneo lililoko Katanga, kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mapigano haya yalianza kutokana na mauaji ya mchimba madini ambaye anadaiwa kuingia kwenye migodi ya kampuni ya Kambove Mining kwa njia isiyo halali.
Bacreuseurs wanatumbuka, banaua, banamuua pale hapa tu Mkambova hapa, bacreuseurs washatumbuka mubaya sana,
Wachimba madini kwa upande wao wanachukulia kuwa mwenzi wao aliuawa bila kosa lolote alilolifanya, kwa kuwa alienda kutafuta mkate wa kila siku kama wachimba madini wote wanavyofanya, alieleza mmoja wao kwenye Actualite.cd. Hali hiyo ilipelekea mtafaruku mkubwa kati ya vyombo vya usalama vya mahali na waandamanaji, hivyo kupelekea shughuli zote kubweteka. Kutokana na machafuko hayo, uongozi wa eneo hilo ulibaini vifo vya watu 4, magari mawili kuchomwa moto, pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya na ile ya makao makuu ya polisi kuharibiwa.
naua muntu kule ngambo hapa Kambova, naua muntu Mkambova hapa. Sasa bacreuseurs shatomboka mpaka bacreuseurs wale wanaua
Ale Kishala kutoka asasi za kiraia ya Kambove anabaini mchimba madini alienda kuiba ndani ya kampuni ya Kambove Mining kama kawaida yake. Safari hii ameuawa kiwandani. Ndivyo wachimba madini wenzake walienda kupora ofisi ya administrator wa tarafa la Kambove na hivyo kuchukua vitu vya wafanyakazi wa kawaida. Polisi haikuvumilia hilo, ndivyo ilianza kufyatua risasi na kuwaua watu watatu, akiwemo aliyeuawa kwenye boma. Jumla vikawa vifo vya watu wane, alisema kwenye Actualite.cd. Mvutano huo uliathiri shughuli zote za kiuchumi katika eneo la madini la Kambove. Kulingana na jumuiya za kiraia za mitaa, uporaji huu wa ofisi ndicho chanzo kikubwa cha machafuko yaliyoenea katika eneo hilo la Haut-Katanga. Aleka Nshala anasikitishwa na tabia ya wachimba migodi haramu ambayo ndiyo msingi wa visa hivi vya vifo katika eneo hili la Kambove. Hii ikibainishwa kwamba si mara ya kwanza wachimba migodi haramu kuuawa ndani ya kampuni za migodi katika sehemu mbalimbali za Haut-Katanga. Kwa sasa hali imerejea kuwa tulivu na shughuli zote zimeanza kwa kawaida yake. Miili ya waliofariki imelazwa ndani ya mochwari ili kusubiri programu ya mazishi.
Na kule Moba ni kwamba kwa ajili ya kutafuta amani ya kudumu kwenye jamii, Wizara ya Ndani na Usalama inaandaa toka Alhamisi 14 hadi Jumapili ya 17 mwaka huu mkutano wa utendaji wa divisheni ya kitaifa ndani ya tarafa la Moba. Isdor Kashulwe na ripoti kamili.
Mkutano wa uongozi wa mshikamano wa watendaji wa diwani na wa taifa katika kutatua misukosuko ya tarafa ya Moba mkoa wa Tanganyika umeandaliwa na Wizara ya Ndani, Usalama, Ugawanyikaji na Mambo ya Asili kwa uhusiano na shirika Mpango wa Uongozi wa Mshikamano ELC. Michel Nuredine Kansa, kodonata wa shirika hilo linalopatikana jijini Kinshasa tangu mwaka 2006, linalojaribu kuwaleta pamoja watendaji wanaume na wanawake wenye ushawishi wote wa Kongomani kwa ajili ya kusemea mambo mara ni ngumu inayowatenganisha. Amefahamisha kama lengo ni kufanya wakutane watu ambao hawakukutana mara.
Ces retraites sont organisées, c'est pour solliciter les acteurs influents, ceux qu'on appelle leaders.
Mkutano umeandaliwa ni kwa ajili ya kuomba watendaji wenye ushawishi, wale wanaitwa viongozi, wawe tajiri ama maskini, sio hiyo muhimu, wawe wakarimu ama wakali. Mbali na hiyo kuwa au hapana, wao viongozi. Kwa hiyo washawishi juu ya makumi, mamia kwa maelfu ya watu wa Kongomani, na waanzishe kidogo kama wajijui au kama wanajijua, waendelee kwa ujio wa kiongozi ambao sisi tunaita mshikamano. Kwa upinzani kiongozi watenganishi, wadanganyifu, ambako hakuipeleki nchi mbali. Ni uongozi wa mshikamano wajaribu kwa tofauti, maana ya halali kwa wamoja kwa wengine imeunganishwa dhidi ya jamii kati ya raia wa Kongomani. Kuendana na wakati, sio tu migogoro ya watu na Bantu iliyokuwa tatizo, ila matatizo mengine pia, matatizo ya unyanyasaji, matatizo ya migogoro kati mwao wa Bantu, matatizo ya wauni pia ingine tofauti na wauni watwa. Kuna pia wakusikia vyema swali kubwa la madini na namna ingine wasultani wanajiachilia kubaini chochote kile. Roho zetu ni mnatenda makosa na mnayatanzua. Sisi tunajaribu kubuni wakati kufanya wakutane watu ambao hawakukutana mara, ikiwa pia wauni, ikiwa pia viongozi wa jamii wasiozungumziana zaidi, amtaki mkoto wa Kongomani.
Donnez-vous l'occasion, vous êtes tous Congolais et Congolaises.
Katika maneno ya uzinduzi rasmi wa mkutano huo, administrator tarafa ya Moba ameitisha wahudhuriaji kwa makini na wazi kwa kuyazungumzia matatizo ya kweli inayozuia kuishi kwa pamoja. Kamfagengo Victor.
Hiyo amani ya kudumu ambayo ni kibakuli ya maendeleo ya tarafa yetu na pia ya usultani tano ambao tunamo katika tarafa yetu ya Moba. Ni wakati mzuri wa kufungua akili ili tutengeneze barabara ya amani na hiyo amani ya kudumu. Na kwa kufanya hivyo, tunaombwa kwa siku ya leo kubakia katika ukweli, kusema ile yote yenye tunatambua sema hii ndio inasababisha kukaa kwa pamoja kusikuwe mzuri.
Viongozi wa wadhamini wa tarafa, wa sultani, wanamgambo wa kijamii, watu na watendaji wa shirika la umma wanahudhuria kwenye mkutano huo utakaofanyika muda wa siku 4 toka Alhamisi 14 hadi Jumapili Novemba 17 mwaka 2024. Nikiripoti toka Moba, Zidor Kashulia, Radio Kivu.
Na kwenye habari za kitaifa ni kwamba akiisha kushikwa na kuachiliwa kwake mpinzani Delly Sesanga kwa shutuma za kufanya uhamasishaji kwa watu kupinga mabadiliko ya katiba ya nchi, hatimaye shirika la Voix des Sans Voix limeomba kwa askari polisi kuheshimu na kulinda haki za wapinzani. Mengi zaidi na mwenzetu Safari Dil Walimasi ndani ya studio.
La Voix des Sans Voix ililaani namna ambavyo mpinzani Delly Sesanga alikamatwa Alhamisi wakati wa kampeni ya uhamasishaji dhidi ya marekebisho ya katiba ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuongeza kwa muhula wa tatu wa Rais Felix Tshisekedi Tshilombo kwenye barabara ya Bongolo wakati yeye alikuwa akiondoka kuelekea mahali pa ushindi katika manispa ya Kalamu mjini Kinshasa. Muundo huu wa haki za kibinadamu umekasirishwa na jinsi polisi walivyomtendea mpinzani huyo bila kuzingatia majukumu tofauti ambayo ametekeleza hapo awali. Na nukuu, La Voix des Sans Voix inalaani na kulaani kwa nguvu zote mambo yaliyofanyika wakati wa kukamatwa kwa kikatili Alhamisi Novemba 14, 2024 huko Kinshasa kwa Bwana Delly Sesanga Ipungu, kada wa chama cha kisiasa cha upinzani cha Envol na waziri wa zamani, naibu wa taifa wa heshima na mgombea wa zamani wa urais wa jamhuri katika uchaguzi wa Disemba 2023, akiwa amekamatwa kama jambazi wa kawaida na waandamanaji wengine. Mpinzani huyo wa kisiasa alitendewa ukatili na bila kuzingatiwa na maafisa wa polisi wa kitaifa wa Kongo wakati wa ukandamizaji wa maandamano ya amani yaliyoandaliwa dhidi ya marekebisho ya katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lilisema hayo shirika la La Voix des Sans Voix katika taarifa kwa vyombo vya habari Alhamisi. Likipongeza kuachiliwa kwake aliyekuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Delly Sesanga, shirika la La Voix des Sans Voix linakaribisha mamlaka kutoa maagizo kwa polisi kutoa heshima kwa wapinzani wa kisiasa, watetezi wa haki za kibinadamu, waandishi wa habari, wanaharakati wanaounga mkono demokrasia na waandamanaji wengine katika tukio la kukamatwa wakati wa maandamano ya amani. Zaidi ya hayo, La Voix des Sans Voix inamkumbusha Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi katika robo ya kwanza ya mamlaka ambayo ilikuwa na sifa ya kuheshimu haki za kibinadamu na uhuru wa kimsingi na kuwaridhisha sana watetezi wa haki za kibinadamu na maoni ya umma, likabainisha kuwa kukamatwa kwa wakati kwa waandamanaji wa amani kunaharibu sifa ya DRC ikiwa ni nchi mwanachama iliyochaguliwa hivi majuzi kwenye Baraza la Haki za Kibinadamu la Umoja wa Mataifa. Tukumbushe kuwa katika mtandao wa X, zamani kama Twitter, wake mwenyekiti wa chama cha Ensemble pour la République Moise Katumbi Chapwe amelaani marekebisho ya katiba ya nchi. Anaamini kwamba kubadili katiba kutawatesa wapinzani na hivyo itapelekea rais kubaki madarakani, na ni kosa la kutisha ambalo linaashiria nguvu zote za udikteta.
Tukamilisha uchambuzi wetu wa habari siku ya leo na habari hizi za kimataifa kule Burundi ni kwamba shirika la Save the Children limesema Burundi na DRC zinakabiliwa na aina mpya ya virusi vya mpox vinavyoenea kwa kasi na kusababisha vifo kwa watoto. Mwenzetu wa huko Burundi Bukuru Elias Daniel ametuandalia ripoti ifuatayo.
Aina mpya na kali ya virusi vinavyoweza kusababisha vifo vinaenea kwa kasi miongoni mwa watoto katika nchi za Burundi na DRC, huku kesi zikiongezeka marudufu tangu dharura ya afya ya umma kutangazwa katikati ya Agosti. Save the Children ilisema ugonjwa wa Clade 1b unaendelea kwa kasi, ambapo umeathiri kwa kiasi kikubwa watoto nchini DRC, kitovu cha mlipuko huo, na nchini Burundi ambapo wanakabiliwa na hatari kubwa za kiafya kutokana na njaa, kuhama makazi yao na huduma ndogo za afya, nchi hizo mbili zikichukua asilimia 92 ya kesi zote za mpox barani Afrika mwaka huu. Hadi kufikia tarehe 3 Novemba, kesi za watoto nchini DRC ziliongezeka kwa zaidi ya asilimia 130 kutoka takribani 13,300 hadi 25,600, wakati nchini Burundi mpox imeongezeka kutoka kesi 89 zilizothibitishwa hadi karibu 1,100. Hatari ya jumla kwa idadi ya watu nchini Burundi na DRC inasalia kuwa kubwa, lakini hasa kwa watoto ambao wana uwezekano wa karibu mara nne wa kufa kutokana na aina mpya ya mpox kuliko watu wazima. Watoto wenye utapiamlo katika maeneo yenye hali duni ya vyoo na huduma ndogo za afya wako katika hatari kubwa zaidi ya kuambukizwa na kuangukia kwenye virusi hivyo.
Mpox husababisha homa, upele na vidonda kwenye mwili wote, maumivu makali ya vichwa na uchovu, ambapo watoto wengine hupata matatizo ya kupumua. Nchini Burundi, shirika la Save the Children linafanya kazi kwa karibu na Wizara ya Afya na idara ya kukabiliana na dharura ili kuimarisha mfumo wa afya wa nchi hiyo na kushughulikia mlipuko wa Mpox. Juhudi zinalenga katika kupunguza kuenea kwa Mpox hasa miongoni mwa wakimbizi walio katika mazingira magumu na kuimarisha uwezo wa huduma za afya wa ndani ili kudhibiti mlipuko huo kwa ufanisi. Nikiripoti kwa niaba ya Redio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Na kupitia ripoti ya mwenzetu huko Burundi, Bukuru Elias Daniel, ndipo tumetamatisha uchambuzi wetu wa habari siku ya leo. Shukrani kwako msikilizaji kwa kututegea sikio mwanzo hadi tamati. Shukrani pia kwa waandishi wenzangu waliokusanya uchambuzi huu, bila kumsahau rubani wangu aliyeniwezesha sauti yangu iweze kusikika popote pale ulipo. Jina langu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma, sina la ziada, nasema kwaheri.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.